Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji Chetu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo ilikuwa ni mara baada ya miaka 11 kupita kutokea binti Wande atoroke kule kijijini Gwala, na sasa tulimuona alikuwa chuo kikuu na mpenzi wake alikuwa anaitwa Ino. Lakini sasa kuna watu walikuwa wamesikia kwamba Gwala watu walikuwa wanauza ng'ombe kwa bei ndogo, akiwemo Bwana Kaloma pamoja na rafiki yake. Sasa walikuwa njiani kuelekea huko Gwala. Je, Gwala itakuwa vile vile na mila zao kama ambavyo tuliona miaka 11 iliyopita? Karibu sana, hiki ni Kijiji Chetu sehemu ya pili, na mimi ninaitwa Felix. Alionekana Kalomo pamoja na mwenzake walikuwa ndani ya gari, na kila mmoja alikuwa anawaza hao ng'ombe tu watakaokwenda kuwanunua huko Gwala. Kila mmoja alikuwa anawaza utajiri tu, maana kwa bei ambayo alikuwa ameelezwa kwamba wanakijiji wa Gwala walikuwa wanauza ng'ombe, yani ilikuwa ni kama bei ya kuokota kabisa. Kama kawaida, Bwana Kalomo alikuwa ameshikilia chupa yake ya bia mkononi, na alikuwa ametulia tu. Unaweza kusema kwamba labda pengine ni mtu, na kumbe alikuwa ni nusu mtu muda ule. Na ukitaka kujua huyo mtu sio poa, wewe jaribu tu kumsemesha, ndipo utakapojikuta unajuta kwa majibu yake. Muda wote yeye Bwana Kalomo alikuwa na chupa yake tu ya pombe, na huku alikuwa anatazama tu mandhari ya nje ya gari. Ilikuwa iko kasi kweli barabarani. Hakutaka kabisa habari za story na mtu zaidi ya kupiga story tu na chupa yake ya pombe, na story aliyokuwa anapiga nayo ni mwendo wa denda tu, ama wale walevi kindakindaki wanakwambia wanapiga tarumbeta. Hizo ni kauli za walevi wanaopenda kwenda ba kujumuika na walevi wenzao. Sasa wewe mwenzangu Kabwela, hiyo misemo huwezi kabisa kuijua hata kidogo, na ndio maana kuna maneno mengine sio lazima yafahamike kwa kila mtu. Upande wa pili sasa anaonekana Samu akiwa anasaidia na tuna mpenzi wake bibi Jacqueline kupanga panga nguo kwenye begi kwa ajili ya safari. Sasa vipi, umeshabeba dawa? Jackie anamuuliza vile Samu. No, nimebeba spray tu. No baby, beba pia dawa, wiki tatu ni nyingi sana unajua eh. Jackie alizungumza vile na huku alikuwa anaondoka kwenda kabatini. Mara baada ya muda sasa anaonekana Jacqueline alikuwa anarudi na huku alikuwa ameshika pakti ya dawa na kumwekea Sam kwenye begi lake, na kisha alifunga zipu ya begi hilo. Hizi nina hakika kabisa kwamba zitakutosha kwa muda huu wa wiki mbili. Jackie alizungumza vile na huku alikuwa anamalizia kufunga zipu. Nashukuru sana baby. Sam alizungumza vile na huku alikuwa anamkumbatia mpenzi wake Jacqueline na huku alikuwa anambusu mdomoni. Sam alikuwa na mvulana ambaye huyu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la pumu, na ndio maana kila muda huwa anatembea na kifaa chake cha kujipulizia. Pindi anapojisikia vibaya, basi anachukua kifaa hicho na kisha kujipulizia kinywani, na kisha anaonekana kuwa sawa. Sasa kuna mwingine hicho kifaa huwa hakisaidii kabisa mpaka mezi vidonge, ndipo anaweza kutulia. Na ndio maana Jackie aliamua sasa kumshauri mpenzi wake huyo Sam abebe na dawa za kumeza ili kusudi pale ile dawa ya kupulizia itakaposhindwa, basi dawa hizo ziweze kumsaidia. Siku zilikuwa zinazidi kuchangamka na wanaonekana kina Rahima walikuwa na paki mizigo yao kwenye gari na wengine walikuwa na agana. Na muda huu anaonekana Amy kwamba alikuwa ndani ya gari amekaa akiwa anasikiliza muziki kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Yaani huyu mwanadada wa kuitwa Amy hana tofauti kabisa na bwana Amani Kigoye ambaye na yeye pia kilevi chake kikubwa sana ni muziki, tofauti na Felix Mwenda, yeye kilevi chake kikubwa ni chakula tu. Yaani bwana Amani hawezi kufanya jambo bila kuwa na muziki pembeni, na hata kazi yake ya uandishi pia huwa haiendi sawa mpaka awe anasikiliza muziki. Muda mwingi utamkuta alikuwa ameweka playlist yake na akiwa anaendelea tu kuandika simulizi, wakati watu wote wanaendelea tu kufanya maandalizi ya mwisho ya kupakia vitu na mizigo yao kwenye gari. Lakini anaonekana Rahim alikuwa anampigia simu Ino. Mbona Ino apokee simu jamani? Oya, tuko nje ya muda unajua eh? Rahim aliamua sasa kuwauliza wenzake. Mpige bwana wako apokee simu. Amy alisikika akiwa anamwambia vile Wande. Mara baada ya kauli ile sasa ya Amy, alionekana Wande alikuwa anachukua simu yake na kuanza kumpigia mpenzi wake Ino, lakini kwa mbali anaonekana Ino alikuwa anakuja kwa mwendo wa haraka haraka, Na huku alikuwa amebeba begi lake na akiwa anafunga vifungo vya shati lake. Tunamwona Wande alikuwa anamuuliza kwa ishara Ino simu yake iko wapi. Ino anatoa simu yake kwenye begi na kisha kuiweka kwenye mfuko wa suruali na kisha na kwenda kumbusu mpenzi wake Wande na kuingia ndani ya gari. Mara baada ya wote kuonekana sasa wametemea vizuri ndani ya gari, sasa safari ya kuelekea kijijini ilianza na wote walionekana kumwaga Wande ambaye huyo alikuwa amesimama na watazama tu wenzake, na huku usoni alikuwa anaonekana naye mwenye huzuni. Kiukweli Wande alikuwa anatamani sana kujumuika na rafiki zake kwenye hiyo safari ya Gwara, lakini alishindwa kwenda kwa kuhofia adhabu ambayo atakwenda kupewa huko kijijini pindi atakapoonekana. Walikuwa wamepanda kwenye kosta ya kukodi na ilikuwa inawapeleka mpaka kwenye hicho kijiji cha Gwala kwa ajili ya research yao. Wakati gari inaanza safari taratibu, anaonekana Ino alikuwa anatoa simu yake kwenye mfuko wa suruali na kisha zinaonekana missed call kadhaa na nyingi zilikuwa ni za Rahima pamoja na Wande, na kisha inaonekana meseji ya Wande ikiingia kwenye simu ya Ino. Safari njema mpenzi, I love you. Ujumbe ule kutokea kwa Wande ulisomeka vile. Wakati mzee mzima Ino anasoma ujumbe ule wa Wande, mara unaonekana ujumbe mwingine ukiingia, na ilikuwa imetumwa na msichana mwingine ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Mariam. Leo hii nimeenjoy sana usiku pamoja na wewe mpenzi. Ujumbe ule kutoka kwa Mariam ulisomeka vile. Mara baada ya kusoma tu ujumbe ule, sasa anaonekana Ino alikuwa na tabasamu na huku alikuwa anaichezea simu yake na kumjibu Mariam. Kinachokuchekesha peke yako ni kitu gani sasa? Alisikika vile Emi akiwa anamuuliza vile Ino. Hivyo umeshaanza umbea wako, si ndio manake? Yaani kukuuliza tu hivyo ndio imekuwa ni umbea tena Ino jamani. Sasa hayo macho yako huko kwenye simu yangu yanafuata kitu gani? Mbona unajistukia sana bwana mkubwa? Emi aliuliza pale na huku alikuwa anarudi kukaa kwenye siti yake ambayo hii ilikuwa nyuma ya siti ya Ino. Watu hawa wawili wa kuitwa Ino pamoja na Emi huwa hawawezi kabisa kukaa sehemu moja bila kuzozana, na ndio marafiki wakubwa hawa, lakini kila muda huwa wanacharuana charuana na kutaniana mpaka wanakorofishana kabisa. Yaani ni watu ambao hawawezi kabisa kukaa sehemu moja bila kusemeshana ama kuzodoana, na muda mwingi walikuwa ni kama wanakomoana hivi kutokana na jinsi ambavyo walivyo. Muda ulikuwa umekatika kweli kweli, na mida ya mchana ilikuwa imeshafika kuelekea kabisa jioni, na watu walikuwa bado tu wako safarini kwenye gari wakiendelea tu na mambo yao na watu walikuwa bado wako safarini tu kwenye gari wakiendelea tu na mambo yao, na wengi walikuwa wamelala tu, na Amani peke yake ndiye ambaye alikuwa anaonekana kuchezea simu yake, na muda mwingi alikuwa anaonekana kuandika baadhi ya mambo. Amani alikuwa ni mwandishi wa majarida sambamba na riwaya, na ndio maana muda mwingi alikuwa anafanya hiyo kazi kwa kutumia simu yake, na alikuwa anajisikia raha kweli kweli kufanya shughuli hiyo muda wote na sehemu yoyote bila kujali yuko kwenye gari ama yuko wapi. Akajikuta alikuwa ametulia tu na kutazama basi zima na kugundua kwamba watu wote walikuwa wamelala, hadi ule konda wa ile gari pia alikuwa amelala. Watu wawili tu ndio walikuwa hawajalala muda ule, ni yeye bwana Amani pamoja na dereva tu. Ile mbili sasa Amani ahame kwenye kile kiti ambacho alikuwa amekaa na kwenda kukaa kiti cha mbele kabisa pembeni ya dereva, ili kusudi wao wanazungumza mawili matatu, maana ilikuwa ni safari ndefu kweli kweli. Kabla hajafika kwenye kile kiti cha mbele sasa, akajikuta alikuwa anamchomelea Emi juisi yake na kuinywa yote, kisha akarudisha koba kwenye mkoba taratibu na kutabasamu. Hapo safi sasa, Amani alizungumza pale na huku alikuwa anakwenda kukaa mbele kabisa. Walionekana walikuwa wanapita kwenye kijiji kimoja ambacho waliona basi moja la abiria lilikuwa limesimama stendi, lilikuwa linashusha watu, na pembeni yake kulikuwa kuna gari ndogo aina ya Land Rover ilikuwa inapakiza abiria pia wengine kwa ajili ya safari ya kuelekea kwenye vijiji vya ndani ndani zaidi. Wakati wanapita kwenye hiki kijiji sasa, walionekana wanakijiji sambamba na watu wengine walikuwa wanashangaa kweli kweli ile gari yao, na hawakujua kabisa kwa nini walikuwa wanaishangaa gari ile. Vipi, mbona wanashangaa sana hii gari? Amani aliuliza vile. Sijajua, labda ni kwa sababu ni mpya alafu gari zao nyingi huko ni chakavu na ndio maana wanatushangaa. Dereva alijibu vile na huku alikuwa anaendelea tu kucheza na usukani tu. Inawezekana maana sio kwa kushangaa vile jamani, alizungumza vile bwana Amani na huku alikuwa anatazama nje. Alafu na hii barabara inaonekana kwamba ni mbovu sana eh? Inaonekana tunahisi huko mbele kama itazidi kuwa mbaya zaidi. Amani alichangia vile. Lakini tutafika tu salama, wala msijali. Dereva alizungumza vile na huku alikuwa anabadilisha gia na kuongeza kukanyaga mafuta zaidi.
kwa sababu walikuwa wanaanza kuukwea mlima mkubwa mbele yao na ulikuwa uko kwenye msitu mnene hivi. Gari ilianza kusikika, ilikuwa inalalamika kweli kweli na kuunguruma. Na Amani alipokuwa anatega masikio kwa nje, alikuwa anasikia ule muungurumo wa gari ukipokewa na ile misitu ambayo hii ilikuwa pembeni, kuashiria kwamba kuna hali kubwa sana ya ukimya katika maeneo hayo. Safari ilikuwa ni ndefu sana na walikuwa wanazidi kutokomea ndani ndani kabisa maporini mpaka wakaanza kupatwa na mashaka, na huku wengine ambao walikuwa wanakuja kuzinduka kutoka usingizini wakajikuta walikuwa wanajiuliza wako katika maeneo gani. Hey, jamani, huko nako ni wapi huko? Emi alikuwa anauliza vile, na huko alikuwa anashangaa kweli kweli ile misitu minene ambayo hii ilikuwa inaonekana kwa nje. Hivi huko tunakwenda kuna watu kweli wanaishi? Amani aliuliza vile, na huko alikuwa anawageukia wenzake. Au Wande atakuwa ametudanganya jamani? Ino aliuliza vile. Labda tuwe tu tumepotea njia, lakini Wande hawezi kabisa akatufanyia kama hivyo, Rahim alizungumza vile. Na sasa kila mmoja alibaki tu alikuwa anashangaa yale mazingira nje. Na mama Mashauzi sasa bibi Emi alianza kupiga picha kwa kupitia simu yake na kujirekodi, na huku alikuwa anaendelea tu kusikiliza muziki masikioni mwake. Walitembea kwa umbali mrefu bila kuona mji wala watu, na ndipo sasa gari yao ilishindwa kabisa kupandisha mlima, ikaanza kuseleleka kwenda kukwama pembeni ya bonde na kuwafanya watu wote wahamaki kwa kitendo kama hicho. Yaani hapa sidhani kabisa kama kuna safari tena, alisikika vile dereva akiwa anazungumza, na huku alikuwa anazima kabisa gari. Watu walibaki wamedua tu, na huku alikuwa anatazamana, maana kauli ile ya dereva iliwastua kweli kweli na kujikuta walikuwa hawajui kabisa wafanye kitu gani. Dereva pamoja na konda wake walijitahidi kweli kweli kuinasua ile gari kusudi waendelee na safari, lakini bado ilishindikana kabisa na kujikuta walikuwa wamekaa wakisubiria tu msaada mwingine, maana walikuwa wameshachoka kabisa. Yaani hapa kama tukiendelea kuing'ang'aniza kwenda haitaweza kabisa kutoka. Lakini tukisema tu tukubali kuishia hapa na kurudi, gari inaweza kutoka. Na tena inatoka kirahisi kabisa. So unaona kule chini kule, tunairudisha tu mpaka kule chini, tunageuza alafu tunarudi zetu mjini, imeisha hiyo. Alisikika Konda alikuwa anazungumza vile na dereva wake wakiwa wako nyuma ya gari wakitazama barabara na uwezekano wa kuitoa gari ile yenyewe. Sasa na watu tunawasaidiaje? Maana hela yao tushachukua, unajua eh? Ina maana hao watu wanaokaa huko tuendako huwa wanatumia usafiri gani jamani? Yaani kama muda wote tunatembea tu barabarani hakuna gari wala kukutana na watu. Ina maana kuna watu kweli wanaishi huko mbele? Na ndio maana wa watu wanakwenda huko sasa. Sasa kama kuna watu, nadhani hao watu wanaenda kufanya kitu gani huko? Yaani kwa hali kama hii ndugu yangu, gari yetu ishie tu hapa. Hilo ndio jambo la msingi ambalo umezungumza. Yaani hapa cha msingi ni kueleza tu kweli wateja wetu kusudi tujue tunafanyaje. Maana tusilazimishe kwenda alafu tukaharibu gari la bosi hatutuelewa kabisa. Mara gari yake bado mpya kabisa kama unavyoiona hii. Konda alikuwa anazungumza vile na ukweli alikuwa anataka kwenda kuzungumza na kina Rahima kwamba safari yao ilikuwa imeisha pale. Hebu ngoja kwanza. Dereva alimsemesha vile konda wake. Kuna kitu gani tena? Nasikia kama mungurumo wa gari huko eh? Inatokea wapi? Hebu sikiliza kwa makini kwanza, nasikia kama kuna gari inakuja. Walionekana wote walikuwa wanatulia na kutega masikio kwa umakini kweli kweli. Ndipo sasa waliposikia mungurumo wa gari ukija pale ambapo alikuwepo wao. Wewe kweli kaka, kuna gari aisee. Da, msaada wao umeshafika. Konda alizungumza vile na huku alikuwa anasimama na kutazama barabarani. Mara baada ya dakika kama 10 ilionekana gari ndogo chakavu ilikuwa inawasili kwenye ule mlima kwa shida. Ilifanikiwa kupita kwa taabu na kumaliza kabisa wale mlima, na kisha ilikwenda kusimama kwa mbele, na huku alikuwa anaonekana wanakijiji walikuwa wamekaa kwenye hili gari kwa nyuma. Alionekana mzee Makaloma pamoja na mwenzake walikuwa wamekaa kwenye hiyo gari pia ndogo, na tena walikuwa wanaonekana wamechafuka kweli kweli kwa vumbi na wamelaliana, wanaweza kusema kwamba ni magunia ya viazi hivi. Alionekana dereva wa gari hili ndogo alikuwa anashuka kwenye gari yake na huku alikuwa anafuatwa na konda wake. Walirudi kule ambako waliona gari yake na Rahima kusudi wapate kujua walikuwa wamepatwa na shida gani. Kiongozi vipi bwana? Da, paleni sana, vipi safari ya wapi? Alisikika yule dereva wa gari ile dogo akiwa anazungumza vile. Sisi tulikuwa tunafika Gwara hapo, alijibu vile dereva wa Costa ile. Inakuwa jinsi gari yenu ilivyo hamwezi kabisa kufika huko Gwara, maana huko mbele barabara ni mbovu kuliko hata hapa, Na usafiri pekee unaweza kuwafikisha huko ni huu hapa ambao unaoendesha mimi. Mara baada ya kauli hiyo sasa walionekana wakina Ino walikuwa wanatazama na tu na kuamua kwenda kuzungumza na wenzake sambamba na dereva ili kusudi wajue sasa wanafanya kitu gani. Kwani huku nako kuna trafiki ama? Alisikika Kalomo alikuwa anauliza vile. Watu wote walimtazama yeye tu na huku yeye alikuwa hana habari kabisa zaidi ya kukata mafunda ya bia tu. Kaka, porini kama huko trafiki anatokea wapi sasa? Rafiki yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Chodo alimuuliza vile. Sasa kama kuna trafiki, haya tusimamisha hapa porini nani? Wewe huoni kule kuna gari limekwama kule bwana Kalomo? Kwa hiyo ndo tunafanya utaratibu wa kuwasaidia sasa. Haya, ngoja tuone. Ana hapa tu tumejazana kama mafungu ya nyanya. Alafu hao nao wanaotaka kusaidiwa sijui hata wataka wapi. Alizungumza vile bwana Kalomo na huku alikuwa anakaa vizuri na kuweka ishara ya kufunga kinywa chake kwa zipu. Mara baada ya muda mfupi sasa wa majadiliano, walionekana akina Ino walikuwa wanatoa mabegi yao na mizigo yao kwenye ile costa na kisha kuhamia kwenye hili gari dogo. Sasa hapo ndipo kasheshe ilipoanza, maana watu walikuwa wamejaa balaa na unaambiwa kwamba huko kijijini hakuna gari jingine zaidi ya hili moja tu, na kama wakishindwa kupanda gari hili basi watasubiria mpaka kesho muda kama huu. Yaani hapo hiyo gari inakwenda kulala vijijini huko na kesho yake inageuza asubuhi na mapema kabisa, na kisha mchana ndipo inaporudi tena kijijini. Mara baada ya kusikia hiyo habari sasa wakina Ino iliwabidi tu wakubaliane na yale mateso ya kubanana na kubebana ili mradi tu wafike huko ambako walikuwa wanatakiwa kufika. Watu walibanana ndani ya gari na safari ilikuwa inaendelea tu, na huko nyuma walikuwa naacha ile costa ilikuwa inageuza kwa ajili ya kurudi tena mjini, maana ilikuwa imechemka kutokana na barabara kuwa mbovu. Hapa sasa babu, nadhani ni nani ambaye atakuwa amefanya ujinga kama ule? Alisikika vile mkata kamba akiwa anazungumza tu na babake mzazi. Sawa, mimi sijakataa shauri lako, lakini sasa inatakiwa ufuate utaratibu na sio unajichukulia tu sheria mkononi mwanangu. Si unajua kwamba hapa kijijini kuna sheria zetu na kuna uongozi pia. Kila siku baba mnaletewa tuhuma tu za huyo mtu, lakini hakuna lolote ambalo mnaliamua. Bado hatujapata ushahidi mwanangu. Ushahidi gani baba ambao mnataka nyie? Mpaka mumkute kabisa na kula nyama zizini ndio mtajua kwamba ni mwizi ama? Naomba nisikilize mwanangu. Shida yako wewe huwa unaongozwa na hasira kuliko hata busara mwanangu. Na ndio maana kila siku nasema kwamba mimi nakupinga maamuzi yako, lakini ukweli ni kwamba siku utakapoanza kuongozwa na busara kuliko hisia, ndipo nitakapokuwa na kuunga mkono kwenye kila jambo mwanangu. Alizungumza vile babake na mkata kamba, na kisha naye akaingia ndani na kumwacha mkata kamba akiwa anamshangaa tu bila kuzungumza. Ilikuwa imeshafika jioni na kijua chenyewe kilikuwa kinafifia tu kuashiria kwamba muda wote kinaweza kuzama na kuruhusu giza kuingia. Ilionekana ile gari ndogo ilikuwa inasimama njiani kando kando ya msitu, na huku kulikuwa kuna kinjia ambacho hiki kilikuwa kimeelekea kwenye msitu mmoja wa wastani, kuashiria kwamba huko ndiko kwenye makazi ya watu na ndiko kinakopatikana kijiji hiki cha Gwala. Walionekana kina Ino walikuwa nashuka kwenye gari na huku walikuwa nakabidhiwa mabegi yao, waliyaweka chini na huku walikuwa wanaonekana dhahiri kabisa kwamba wao walikuwa ni wageni. Wakina Ino wakiwa wanashuka huku na kwa kina Kalomo nao sasa walikuwa wanashuka na huku walikuwa wako hoi kweli kweli, na wao walikuwa wanashangaa tu mazingira ile sehemu. Wewe, alisikika Kalomo alikuwa anapiga kelele na huku alikuwa anapepesuka kuifuata gari ambayo hiyo ilikuwa anataka kuondoka. Gari ilifunga breki ghafla na watu wote waliokuwa kwenye gari na hawa wale ambao walikuwa wameshuka walibaki tu, walikuwa wanamtazama Kalomo kusudi waone anataka kuzungumzia kitu gani. Mbona unataka kuondoka na bia yangu tena? Alizungumza vile bwana Kalomo na huku alikuwa anajitahidi kuchungulia ndani ya gari. Du, konda wa gari ile akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli na huku alikuwa anatafuta chupa ya Kalomo. Du, kitu gani wewe? Aisa, chupa yangu ya bia hiyo. Aya, sawa, hii hapa kaka. Alizungumza vile konda na huku alikuwa anamkabidhi Kalomo chupa ya bia. Kalomo alionekana kupokea ile chupa na huku alikuwa anarudi kule ambako alikuwa ameweka begi lake chini, akaanza kuhangaika nalo maana alikuwa anapepesuka kwa kulewa pombe tu. Kalomo pamoja na mwenzake Chodo walibaki wamesimama tu wakiwashangaa tu akina Ino, na hata wao walikuwa na washangaa tu akina Kalomo, maana walikuwa wanaonekana wote walikuwa na wageni kabisa.
Na hakuna ambaye alikuwa anajua ni wapi pa kwenda kwa eneo lile ambalo alikuwa ameshushwa, huku akiwa anatazama tu na kushangaana, huko gari na lenyewe pia lilikuwa linaondoka kuendelea tu na safari yake. Ina maana kwamba huko ambako inaelekea gari kuna watu wanaishi jamani? Kalomo aliuliza vile na huku alikuwa anapepesuka na kulitazama hili gari. Ndio maana yake kaka, kuna watu wanaishi huko pia, Chodo alijibu vile. Kama hapa tu kuko hivyo huko sasa wanakokwenda si itakuwa ni jirani kabisa na kuzimu jamani? Sijui sasa. Naya, huyo mtu wako sasa yuko wapi? Mbona sasa tumekaa tu hapa muda wote haonekani? Kalomo alimuuliza pale Chodo na huku alikuwa anayumba yumba tu na begi lake mgongoni. Tusubirie kwanza na kuja sasa hivi tu. Wakati wakina Kalomo wanamsubiria mwenyeji wao sasa, huku akina Ino wao waliamua kuondoka kwa kufuata njia ambayo hii ilikuwa inaelekea msituni, kwa sababu ndiko ambako walikuwa wameelekezwa na mwanadada Wande. Wale wacha akina Kalomo walikuwa na washangaa tu na kumsubiria mtu wao ambaye huyu walikuwa wameambiwa kwamba atakuja kuwapokea mahali pale. Alafu wale watu mbona wanaonekana wageni tu huko kama sisi? Kalomo aliuliza vile. Ndio maana yake wote ni wageni tu. Kwa kwanza ukaliwa na fisi jioni yote hii, alafu wageni wanajifanya wazungu kwenda ramani eti. Wakati akina Kalomo pamoja na Chodo wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, mara kaonekana vijana kama sita walikuwa wanatokea porini na walikuwa wanaongozwa na Dui. Kwanza kabisa huyu Kalomo pamoja na Chodo walipowaona tu wakajikuta walikuwa wanataka kukimbia, lakini Dui akawawahi na kuwatuliza. Mimi ndiye mwenyeji wenu jamani, ambaye natakiwa kuwapokea, msikimbie. Na hapa mlipoelekezwa na kusimama ndipo kwenye ishara yetu. Hakuna anayeweza kuja kusimama hapa bila kupewa maelekezo. Na tukiona tu mtu amesimama hapa, basi huyo mtu ni wetu na inatakiwa kumpokea. Dui alizungumza vile na huku alikuwa anapokea begi la Kalomo. Na ndio maana alitusisitiza sana tukishuka tuje kusimama kwenye huu mti. Chodo alidakia. Weka kwa kijiji. Hebu beba vizuri hilo begi sawa. Na kama ukishindwa basi na omba nilibebe mwenyewe. Alisikika Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamueleza Dui mara baada ya kumuona alikuwa anarusha rusha tu lile begi. Kwani kuna kitu gani humu? Kuna bia zangu humu. Na ukisema kwamba uvunje hata moja tu, watakuwa wamepunguza siku yangu ya kuishi. Dui alibaki ameguna tu. Cha ajabu ni kwamba kina Kalomo wao sasa wakwenda ule upande ambao walikuwa wamekwenda kina Ino. Wao walikwenda upande wa pili kwenye msitu mwingine kabisa mnene, na haikujulikana kabisa ni kwa nini walikuwa wanapelekwa huko na wakati kijiji kilikuwa kiko upande wa pili. Mara baada ya kutembea kwa hatua kadhaa sasa na kuanza kuona baadhi ya nyumba na kuanza kubishana na wanakijiji, anaonekana Rahima na timu yake walikuwa wamefika kijijini kwa kina Wande, eneo la Kisimani, na punde tu anaonekana Rahima alikuwa anatoa ramani yake ambayo hii ilikuwa na maelekezo ni wapi alipokuwa anaishi Mwalimu Mlaki, na kisha anawaongoza wenzake pia. Mara baada ya muda kidogo sasa wanaonekana walikuwa wamefika mahali ambapo ramani inaonyesha ndipo nyumbani kwa Mwalimu Mlaki, lakini wanajikuta wenye sitofahamu mara baada ya kukuta nyumba ilishaungua na imebaki pagara tu. Walijikuta wote walikuwa wameishiwa nguvu kabisa, maana Wande yeye alikuwa amewaelekeza kwamba wakifika hapo basi watapata makazi ya kukaa wiki zote tatu, atakaa hapo na kuweza kufanya research yao bila matatizo yoyote yale. Lakini wakajikuta wako kwenye bumbuazi, maana waliyemtegemea kwamba alikuwa ni mwenyeji wao sasa walikuta kwamba hayupo. Wakabaki tu wanatazama na bila kujua ni kitu gani ambacho watafanya. Wakiwa bado tu wako kwenye mshangao kama ule wa sintofahamu, wanaonekana wanakijiji walikuwa wanapita na kuwashangaa walivyokuwa wamesimama mbele ya lile pagara. Mara akapita tena mwanakijiji mmoja ambaye huyu alikuwa ametokea kuteka maji na mtungi wake kichwani. Haraka haraka sasa anaonekana Rahima alikuwa anamsimamisha na kuanza kuzungumza naye. Samahani, tulikuwa tunauliza nyumbani kwa Mwalimu Mlaki sijui wapi, tunahisi labda pengine tumepotea. Hamjapotea, hapa ndipo kwake, lakini ni zaidi ya miaka 10 hayupo kabisa hapa kijijini. Na unamfahamu mzee Nguvu Mali? Anaishi wapi? Haraka haraka sasa Amani aliuliza bila kwa kudakia na kuwafanya wenzake wamshangae. Sio mbali sana na hapa, naweza kuwapeleka tu. Sawa, asante sana, tunashukuru. Amani alijibu vile na kuwapatia ishara wenzake ya kwamba waende. Wote hawakuwa na jinsi zaidi ya kumfuata tu huyo mwanakijiji ambaye yeye alikuwa yuko mbele tu ametangulia, Alikuwa anawapeleka nyumbani kwa mzee Nguvu Mali, na ikumbuke kwamba huyo mzee Nguvu Mali ndiye baba mzazi wa Wande, na hata huyo Amani pia kujifanya alikuwa anamuulizia jina lake. Ilikuwa ni makusudi tu ili mradi wapate msaada wa haraka haraka, maana walishaona mambo yalikuwa yanaelekea kuharibika. Walitembea kwa muda kama wa dakika 10 ndipo sasa walipoanza kuona walikuwa wanaelekea kwenye nyumba moja ambapo nyuma yake kulikuwa na zizi moja kubwa la ng'ombe sambamba na mbuzi na kondoo pia. Anaonekana huyu mwanakijiji alikuwa anatoa mtungu wake mara baada ya kufika kwenye kiwanja cha mzee Nguvu Mali, na kisha anaonekana kuingia ndani, na punde tu anaonekana akiwa anatoka ndani, na huku alikuwa anaongozana na mamake na Wande, ama unaweza kumuita Mrs. Nguvu Mali. Karibuni sana wa mama, karibuni wa baba, alisikika mamake na Wande alikuwa anawakaribisha vile kina Ino. Wakati ule mama Wande akiwa anawakaribisha wageni wale, mara kaonekana mzee Nguvu Mali alikuwa anatokea nyuma ya nyumba kwenye zizi lake la ng'ombe, na huku alikuwa ameshika kibuyu ambacho alikuwa amejaza maziwa na kumkabidhi mke wake, na kisha yeye akaanza kuwakaribisha wageni wale kama ambavyo alikuwa amefanya mke wake. Karibuni wageni, karibuni sana. Asante sana mzee, shikamo. Rahima sasa ilimbidi ajibu kuwakilisha wenzake kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni kiongozi wa kile kikundi. Marhaba. Samahani mzee wangu, mimi naitwa Rahima na hawa ni wenzangu ambao niliongozana nao. Huyu hapa anaitwa Emi, huyu hapa anaitwa Ino, huyu ni Samu na huyu hapa wa mwisho anaitwa Amani. Alimalizia kumwonyesha mkono wa Amani ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni yake. Mara baada ya kuwatambulisha wenzake sasa sambamba na yeye mwenyewe, Rahima anaonekana kusita na kukosa cha kuzungumza. Maana mzee Nguvu Mali na mke wake sambamba na huyu mwanakijiji aliyokuwa amewaleta hapa walikuwa wanaonekana kutulia tu kuwasikiliza walikuwa wamekuja kwa swala gani pale kijijini, na isitoshe mpaka wakamuulizia jina la mzee Nguvu Mali. Je, walikuwa wamemjuaje? Hayo ndio maswali ambayo yalikuwa yakigonga kwenye vichwa vya hao watu watatu wote. Samahani mzee, sisi ni wataalamu kutoka Wizara ya Afya na tuko hapa kwa sababu ya kuhakikisha vijiji vyote vinapata maji salama. Tumegundua kwamba hapa kwenu kuna changamoto kidogo za upatikanaji wa maji, hali ambayo inapelekea kutumia maji yasiyokuwa safi na salama kwa afya. Ilibidi sasa Bwana Amani adakie na kuzungumza uongo ili mradi tu aokoe jahazi. Wanaonekana sasa wenzake wote walikuwa na shanga na kumtazama Amani ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kutoa maelekezo kwa mzee Nguvu Mali pamoja na wenzake ili kusudi tu waeleweke na wapate hifadhi ya kukaa hapo kijijini. Amani alikuwa ni kijana mwenye uwezo wa kufikiria haraka haraka. Alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu ndani ya muda mfupi tu na kuokoa wenzake, na muda mwingi wenzake walikuwa wakimuita genius kutokana na mambo yake ambayo haya alikuwa anayafanya. Maji salama? Kwanza mbona sisi hapa kijijini hatuna shida kabisa ya maji? Na miaka yote toka sisi na mababu zetu ndio maji ambayo tunatumia, hatujawahi kabisa kudhurika. Mzee Nguvu Mali alizungumza vile na ukweli kwa mwenye mshangao usoni hivi. Ni kweli kabisa mzee, kile ambacho tunazungumza. Lakini sasa usafi na usalama wa maji tunaozungumzia hapa ni kama maji ya namna hii hapa. Alizungumza vile Amani na ukweli alikuwa anatoa chupa ya maji na kumuonyesha mzee Nguvu Mali, na kisha alifungua na kuyanywa. Mara baada ya kuyanywa sasa anaonekana kumpatia mzee Nguvu Mali, na sasa anayanywa na kisha anatikisa kichwa kuyakubali maji hayo. Mara baada ya kujaribu yale maji sasa aliyokuwa amepewa na Amani, anaonekana mzee Nguvu Mali na yeye alikuwa anampatia mke wake, na mke wake anakunywa maji yale, na kisha anampatia na yule msichana ambaye alikuwa amewaleta pale akina Rahima ili kusudi na yeye apate kunywa. Unaambiwa kwamba kama yale maji yangekuwa ni sumu, basi ingekuwa imeshawaua wote pale kwa ujumla. Lakini kila ambaye alikuwa amekunywa kati yao alikuwa anaonekana kuyafurahia maji yale na kuyakubali maji hayo, maana yalikuwa yana ladha nzuri kinywani. Tunafanyaje ili kusudi kupata maji safi na salama kama namna hii? Amani aliendelea tu kutema cheche. Sasa shuzi likawa limepata mjambaji sasa, ama pele ndio tunasema kwamba limepata mkunaji. Maana Amani alianza kufanya mambo yake pale pale, hakutaka tena kupoteza muda. Aliamua sasa kumaliza mchezo mzima kusudi mzee Nguvu Mali awaelewe. Alichomoa kidonge kimoja cha kutibu maji na kisha kumwonyesha mzee Nguvu Mali. Wakati huo sasa Amani anaendelea tu na hayo manjonjo, na punde tunamwona mke wa mzee Nguvu Mali alikuwa anatoka ndani na alikuwa anaongozana na Asa. Walikuwa na mazuri ya zuri na kisha waliyatandika chini kwa ajili ya wageni. Sasa mzee, kuna hii dawa hapa inaitwa Waterguard. Dawa hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kuua vijidudu na kuyasafisha maji na kuwa kama haya ambayo tumejaribu kunywa hapa.
Kama hamtojali ningepata chombo kusudi niwaonyeshe namna hii dawa inavyofanya kazi. Jamani, karibuni kwanza mkae. Alisikika baba mwenye nyumba alikuwa anawakaribisha vile, maana alikuwa ameshawaelewa wale watu. Wakati wengine walikuwa wanakaa na huku akiwa anamshangaa tu mwenzao alichokuwa anakifanya pale. Na walikuwa wanamshangaa kweli kweli kwa sababu walikuwa kama hawaelewi kabisa kile ambacho Amani alikuwa anafanya. Dawa ambazo alikuwa anazitumia kuwadanganya wanakijiji wale zilikuwa ni dawa zao binafsi ambazo alikuwa amebewa kusudi tu wawe wanatibu maji kwa ajili yao wenyewe kuyanywa na sio kuja kutumia kwa ajili ya wanakijiji. Wao wakati wanawaza hayo yote, huku mwenzao ndio kwanza alikuwa hana habari kabisa, na ndio kwanza alikuwa anakwenda kuweka kile kidonge kwenye ule mtungi wa yule dada ambaye walikuwa wamekuja naye pale nyumbani kwa mzee Nguvu Mali. Sasa mara baada ya kuweka kidonge hapa, inatubidi tusubiri kwa muda kusudi dawa iweze kujichanganya vizuri na ifanye kazi vizuri. Amani alizungumza vile na huku alikuwa anatabasamu tu na macho yake alikuwa kwa mzee Nguvu Mali. Wanaonekana sasa wenyeji wale walikuwa na shughuli ya ndani ya wale mtungi kuona jinsi dawa ilivyokuwa inafanya kazi. Mara baada ya muda sasa anaonekana Amani alikuwa anateka yale maji ambayo yalikuwa yamebadilika na kuwaonyesha wenyeji wao na kuwafanya washangae kweli kweli. Maji yalikuwa yametakata kabisa na kuwa na rangi ya mng'ao tofauti na yale maji ambayo mwanzo yalikuwa na rangi kama ya maziwa hivi. Wenzake walikuwa wametulia tu wanasubiria kuona mwisho wa mwenzao utakuwa ni upi. Maana waliona kama mwenzao alikuwa anapuyanga tu msituni kwenye miba mingi bila viatu. Akaonekana sasa mzee Nguvu Mali naye sasa alikuwa anateka ile maji na kuyadhibitisha, na kisha alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa amekubali. Anaonekana sasa kwenda kuyateka ile maji ya kwao, na kisha alikuwa anayalinganisha na kurudi tena kwenye yale maji ambayo alikuwa amebadilika rangi na kuyanywa, na huku alikuwa anaonekana kutabasamu mzee Nguvu Mali. Mzee huyu sasa alipoona hayo mambo, na kwake ilikuwa ni kama vile miujiza ya Yesu, ilimbidi sasa wapokee na kuwapatia hifadhi kwa muda wote ambao watakuwa wanafanya hilo zoezi hapo la kubadilisha maji kijiji kizima. Wakaonekana sasa wenzake na Amani walikuwa na tabasamu, na huku alikuwa anapongezana baada ya kuona mwenzao alikuwa amesaidia kufanikisha swala hilo. Walipewa hifadhi, lakini kwa bahati nzuri walikuwa wamekuja na hema lao kubwa. Wakaamua sasa kulifunga nje ya nyumba ya mzee Nguvu Mali pembeni kidogo. Walipomaliza kulifunga na kuweka mambo yao vizuri, waliingia ndani ya hema lao na kuanza kupanga panga mambo yao vizuri, na huku walikuwa wanaendelea pia kupiga porojo zao za hapa na pale. Hey guys, hakuna kulala hapo najua eh. Tusilale kwanza, lazima tuzungumze. Emi, amka amka amka. Alisikika vile Rahim akiwa anazungumza. Alionekana Emi alikuwa anaamka kivivu kwa sababu alikuwa ameshaanza kulala kwenye kigodoro chake ambacho hiki alikuwa amekitandika pembeni ya Amani pamoja na Emi. Yani mpaka tuzungumze sasa hivi, si hata kesho tu jamani. Alizungumza pale Emi kwa sauti yake ya usingizi hivi. Mshikaji, umeshaanza kuwa profesa kabisa kabla ya kugraduate. Hivi uliwaza kitu gani muda ule mpaka ukaleta miujiza kama ile? Ino alizungumza vile na ukweli kwa mtazamo bwana Amani. Lazima kila siku tuishi juu ya mawazo yetu. Sam alizungumza vile na ukweli alikuwa anakaa vizuri na ukweli alikuwa anamnyoshia kidole Amani. Alionekana Amani alikuwa anatabasamu mara baada ya kuona wenzake wote walikuwa wanamwagia sifa. Okay guys, sasa kinachofuata hapa ni kitu gani? Rahima aliuliza vile. Sasa wewe ndio kiongozi alafu natuulize tena sisi kinachofuata ni kitu gani? Emi akadakia vile. Nilifanya vile ili kusudi tuweze kupata uaminifu mkubwa kwa hawa watu. Tofauti na hapo asingeweza kabisa kutuelewa. Kwa sababu kama mnavyoelewa, tulifika pale kwa mwalimu Mlake lakini hatukumkuta. Na yeye ndio tulitegemea kwamba ndio atakuwa mwenyeji wetu. Na tangu mwanzo tulikuwa tunaamini kwamba kupitia yeye kila kitu kingekuwa sawa. Lakini la pili, kwa muonekano wa mazingira yale pia kuna jambo sio bure. Na ndio maana nikaja na plani B. Amani alizungumza vile na ukweli kwa anawatazama tu wenzake. Yashua. Na hii imetusaidia sana kutuweka kwenye position nzuri. Lakini ngoja kwanza. Hivi tunazo wote kadi za kutosha kweli? Samu aliunga mkono hoja ya Amani. Sidhani. Mfano mimi hapa ninazo chache tu, sijui kwa wenzangu. Rahim alijibu vile. Yaani mimi hapa nina vidonge 10 tu basi. Emi akadakia. Mimi sidhani kabisa kama dawa zitatosha ise. Tukumbuke kwamba hapa tuna wiki 3 tu. Hili zoezi tunalianza kesho na tunatakiwa kupita kwenye kila kaya, wakati huo tunahitajika kupata tunachokitaka sisi. Hivi imekaaje hii? Samu aliuliza vile. Mimi nilikuwa na wazo hapo. Tufanye kitu kimoja hivi. Kwenye kila kaya ambayo tutakuwa tunapita, inufaike kwa mtungi mmoja tu, na huo mtungi tunatumia kidonge kimoja tu. Kwa njia hii tunaweza kubalance. Rahima alitoa wazo kama hilo. Ya hilo linawezekana, lakini sasa tukumbuke kwamba wakati sisi tunaendelea tuna zoezi la vidonge, wengine mjigawe kwa wanakijiji ili kusudi muweze kupata information ambazo zimetuleta hapa. Amani aliunga mkono wazo la Rahima. Walizungumza mengi sana jioni ile na kuyapanga mengi kwa ajili ya hiyo kazi yao. Lakini kiukweli wao walikuwa wamekuja hapa Gwara kwa ajili ya kufanya research juu ya ukeketaji na mfumo dume unaowakandamiza wanawake kwenye hiki kijiji cha Gwala. Walipoona walikuwa wamejadiliana vya kutosha, sasa iliwabidi sasa wapumzishe miili yao kwa kulala ili kesho waanze kazi kwa nguvu mpya kabisa. Usiku ule ule sasa, katika upande wa pili walionekana akina Kalomo walikuwa wanaingia kwenye zizi kutazama ng'ombe ambao hawa walikuwa wengi, mpaka kutazama mtu unashindwa kabisa kuona mwisho wake ulikuwa ni wapi. Walikuwa ni ng'ombe wengi kweli kweli. Hilo zizi lilikuwa katikati kabisa ya msitu mnene na lilikuwa linamilikiwa na Dui sambamba na wenzake kutoka vijiji vya jirani. Walikuwa naiba ng'ombe na kisha kuja kuzificha kwenye huo msitu, na kisha wanafanya biashara ya kuwauza kwa watu wa mjini kwa bei nafuu kabisa. Walionekana walikuwa wanachagua ng'ombe waliokuwa wanahitaji kulingana na pesa ambayo walikuwa nayo. Walikuwa wanafanya hivyo, na wakifanikiwa kufanya hivyo, basi wanaochukua kwa kuwapatia watu wawili wanawasaidia kuwaswaga kwenda kwenye kijiji chenye usafiri wa magari makubwa, na wanaopakia kwenye hayo magari na kuondoka nao mjini kwenda kuwauza kwa bei kubwa na kujipatia faida mara nne zaidi. Basi akina Kalomo sasa walifanikiwa kununua ng'ombe ambao walikuwa na wahitaji, na kisha waliwatua kwenye lile zizi na kusubiria utaratibu wa kuwaswaga usiku kwa usiku mpaka kwenye gari ili kusudi waondoke zao. Lakini kwa bahati mbaya wanakuambia kwamba siku za mwizi huwa inakuwa ni 40. Walionekana akina Makata Kamba na walinzi wengine wa kijiji kile walikuwa wanavamia kwenye lile zizi na kuanza kupambana nao akina Dui. Sasa kasheshe ilikuwa kwa akina Kalomo pamoja na mwenzake Chodo. Wakajikuta walikuwa kwenye sintofahamu, maana hawakujua kabisa nini cha kufanya kutokana na ile vita kali ya mapanga na sime iliyokuwa inaendelea. Watu wengi waliuawa na wale jamaa zake na akina Dui wengi waliuawa pia, na wengine walikimbia na kufanikiwa kukamatwa kwa Dui na kina Kalomo, na kisha walichukuliwa na kupelekwa kijijini Gwala, na huko walikuwa wanawachukua ng'ombe wote ambao walikuwa wamefungiwa mahali pale. Safari hii bwana Kalomo alikuwa ameingia cha kike, na ndiyo kawaida yake kuingia kwenye matatizo bila kujua na mwisho wake. Anaonekana kuokoka, lakini hatujajua kwenye hili atawezaje kuokoka. Ataweza kuokoka kweli ama ndio atakwenda na maji? Maana hawa watu wa kijiji cha Gwala wanaonekana hawana mzaha kabisa kwenye swala la mifugo yao. Ilikuwa ni asubuhi ya siku iliyokuwa inafuata, alionekana mzee Nguvu Mali alikuwa anakwenda kwenye baraza la wazee wa kijiji, na wakati anafika kwenye hilo baraza alikutana na kina Kalomo alikuwa anaondolewa kupelekwa kwenye selo mpaka pale watakapopewa hukumu yao. Alikuwemo Kalomo, Chodo pamoja na mwenza Udui ambaye huyu alikuwa amepigika kweli kweli kutokana na kwamba watu wengi walikuwa na hasira naye. Leo sasa umepatikana mshenzi mkubwa wewe, alisikika mzee Nguvu Mali alikuwa anazungumza pale na alikuwa anamtandika kibao cha uso Dui. Mzee Nguvu Mali alikwenda kukaa kwenye baraza la wazee, na kwa bahati nzuri sasa hata yeye mwenyewe alikuwa ni mmoja kati ya wazee ambao hawa walikuwa wanaunda hilo baraza la wazee, na alikuwa anaheshimiwa kweli kweli na chifu wao wa hicho kijiji. Lengo kubwa lililofanya mzee Nguvu Mali kwenda kwenye hili baraza ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapatia taarifa za kuhusu ujio wake na Amani na kuhusiana na zoezi lao la kutibu maji. Na kupitia watu hawa sasa tutapata maji safi na salama kabisa. Maji ni matamu na kiukweli yana ladha nzuri kabisa. Nguvu Mali aliendelea tu kutoa maelekezo kwa wazee wenzake. Wakati mzee Nguvu Mali anaendelea tu kutoa maelekezo kama hayo kuhusiana na hayo maji sambamba na hao wataalamu waliokuwa wamekuja kijijini, huku wazee wenzake walikuwa wanaonekana kuyanywa yale maji kama kuyaonja, na alikuwa amekwenda nayo kama sample tu na mfano wa kuwaonyesha wenzake kusudi wakubaliane na jambo hilo. Haya maji unayozungumza ndio haya aliyokuja nayo binti yangu. Kweli nilipoyanywa yana utofauti kabisa sana na haya maji ya kwetu haya. Alisikika mzee mwingine aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kongwa. Ndio hayo hayo ambayo alifanywa majaribio pale pale nyumbani kwangu jana. Kweli maji ni mazuri sana na tulikuwa tunayafahamu vizuri sana haya. Kweli ni maji mazuri sana na tulikuwa hatujui kabisa haya. Sasa ili kusudi zoezi hili lifanyike kiufasaha na lifanikiwe, hawa watu wanahitaji ushirikiano mkubwa kweli kweli. Nguvu Mali si wamefikia kwako?
Sijajua mazingira pale nyumbani kwako umeyaweka vipi, lakini nina imani watakuwa salama kabisa. Endapo kutakuwa na lolote basi wanalohitaji utatujulisha sisi kama wazee. Alisikika chifu akiwa anazungumza vile. Walionekana wazee wengine wote walikuwa nakubaliana tu na mzee Nguvu Mali, na hata chifu alionekana kutoa ruksa kwa hao watu kufanya hilo swala. Lakini kiukweli wao walikuwa wamekuja pale kufanya research ya kuhusiana na masuala ya ukeketaji pale kijijini na sio kuhusiana na kutibu maji kama ambavyo alikuwa amezungumza. Mara baada ya wote sasa kukubaliana, walionekana walikuwa wananyanyuka na kuondoka zao, maana walikuwa wamemaliza kikao chao kwa siku ile. Asubuhi ile ile sasa tukirudi mjini, anaonekana Jacqueline alikuwa anapiga simu, lakini simu aliyokuwa anaipiga ilikuwa haipatikani kabisa. Alijaribu mara mbili mbili, lakini bado majibu yalikuwa yanaendelea kuwa kama awali tu. Anaonekana Jacqueline alikuwa anabadilisha mawazo yake na kumpigia Wande. Halo Jackie, vipi mambo? Alisikika Wande alikuwa anazungumza pale kwenye simu ile. Hapo hatu hivyo mawasiliana na kina Sam? Jackie aliuliza vile. Mara ya mwisho niliwasiliana nao jana wakiwa wanatoka mjini kuelekea kijijini Gwara, na mara baada ya hapo sikuwapata tena hewani. So najua tena kule kwetu kuna shida sana ya mtandao, lakini nina uhakika kabisa walifika salama kabisa jana. Vipi lakini hali yako inaendeleaje? Na namshukuru Mungu naendelea vizuri tu, Jacqueline alijibu vile, na huku alikuwa anashika shika tumbo lake tu. Nitatafuta siku nije nikutembelee bwana Jacqueline. Haina shida wifi, wakati wote tu karibu, alizungumza vile Jacqueline, kisha alionekana alikuwa anakata simu. Huku kijijini sasa Gwala walionekana akina Ina walikuwa wanatoka nje wakiwa wanaandaa mambo yao kwa ajili ya kuanza zoezi zima la kupita kila nyumba kwa ajili ya kutibu maji ya kunywa. Anaonekana sasa Amani alikuwa anatoka usawa wa nyumba kubwa ambapo alikuwa anaishi mzee Nguvu Mali. Alikuwa anakwenda kuzungumza na wenzake na huku alikuwa anaongozana na Asa. Guys, tumeshapewa ruhusa kabisa, na uzuri zaidi ni kwamba tumepewa na mwenyeji wetu ambaye huyu ndio atakuwa anatupitisha katika kila nyumba ambaye ni Asa hapa. Amani alizungumza vile na huku alikuwa anasimama mbele ya wenzake. Mama, tunaanzia wapi? Rahima alimuuliza vile Asa. Tuanzie kwa mzee Uruso kwa sababu ni jirani ya hapa hapa, Asa alijibu vile. Okay, sawa, twende. Rahima alizungumza vile na huku alikuwa anampatia ishara Asa ya kuongoza njia. Wote walionekana walikuwa wanamfuata Asa ambaye huyu ndiye mwenyeji na ndiye binti wa mzee Nguvu Mali na ndiye alikuwa ni mdogo wake na Wandi ambaye huyu alimwacha wakati ule alikuwa na mwaka mmoja tu. Kwa sasa alikuwa amefikisha miaka 12 na alikuwa ni binti mwenye kuelekea kuvunja ungo, na unaambiwa kabisa kwamba muda huo Asa alikuwa amechumbiwa na kijana ambaye huyu alikuwa anaitwa Mkata Kamba, ndio mdogo wake na Wande huyu. Alisikika Emi alikuwa anamuuliza Sam, kazuri jamani, kama dada yake tu. Sam naye alijibu vile. Tunamwona Asa sasa pamoja na ugeni wake walikuwa wanaongozana kuelekea nyumbani kwa mzee Uruso, lakini tunamuona Rahima alikuwa ametangulia mbele na Asa alikuwa anafuata nyuma, na huku Emi alikuwa anaendelea tu kujipiga picha kwa kutumia simu yake janja. Punde sasa anaonekana Emi alikuwa na kazi na tunakwenda mbele ambako alikuwa Asa, na kisha anaanza kupiga naye picha na huku wengine walikuwa wanawapita na kuacha nyuma. Anaonekana Emi sasa anaendelea tu kupiga picha pamoja na Asa, na huku alikuwa anatembea taratibu, lakini tunawaona wale ambao walikuwa wametangulia mbele walikuwa na amaki kwa mshtuko na kuanza kurudi nyuma kwa uoga. Asa anaonekana kuachana na Emi na kisha na kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kiliwafanya wale wa mbele washtuke na kurudi nyuma kwa uoga. Asa anagundua kwamba kulikuwa na nyoka mbele, na ndipo sasa anaamua kuvunja tawi la mtu kusudi aende kumuua yule nyoka. Lakini anagundua kwamba kumbe huyu nyoka alikuwa ameshauawa na kutelekezwa pale njiani. Ilimbidi sasa Asa kwenda kumnyanyua yule nyoka kwa kutumia ule mti ambao walikuwa nao mkononi, na huku wale wageni walikuwa wanaonekana kuogopa na kuzidi kurudi nyuma zaidi. Msiogope jamani, ameshakufa tayari, Asa alizungumza vile na huku alikuwa anamtundika juu ya mti nyoka yule. Mara baada ya Asa sasa kumtundika huyu nyoka juu ya mti, tunamuona alikuwa anawataka wageni wake kuendelea tu na safari yao ya kwenda kwa mzee Uruso. Wakiwa wanaondoka, tunamuona Emi alikuwa anampiga picha huyu nyoka, na alipomaliza sasa alikuwa anaendelea tu na safari yake. Walionekana walikuwa wanaendelea tu kutembea mpaka walipofika nyumbani kwa mzee Uruso. Walikaribishwa vizuri kabisa na wakajitambulisha, na kwa kuwa taarifa ilikuwa imeshatolewa mapema kabisa kwa wanakijiji wote, basi ilikuwa ni kazi rahisi tu kwao kukubaliwa. Tunawaona sasa kina Amani walikuwa wanaendelea tu na zoezi la kutibu maji nyumbani kwa mzee Uruso.
Anaonekana Amani, Rahima, Sam pamoja na Ino walikuwa wako tayari kwa zoezi la kubadilisha maji, na huku alikuwa amezungukwa na wanafamilia wote katika ile kaya. Lakini sasa tunamuona Emi na Asa alikuwa anamhoji msichana mmoja ambaye huyu ni mwanakijiji mwenye ujauzito. Tunamuona Amani alikuwa anatoa kidonge na kisha kukitumbukiza kwenye mtungi, na huku wanafamilia walikuwa na shanga kweli kweli. Na kisha Amani anaonekana akiwa anaomba mwiko, na punde tu mwanafamilia mmoja anaonekana alikuwa anamsogezea Amani mwiko na kuanza kuyakoroga maji yale. Lakini sasa tunamuona Samu akiwa kwenye macho ya kuibia kumtazama Emi, huku Amani alikuwa anaendelea tu kufanya yake, na huku nako Emi naye sasa alikuwa anaonekana kuendelea tu kufanya mahojiano na yule binti mdogo ambaye tunamuona kwamba alikuwa na ujauzito. Kwani kwa sasa una umri gani? Emi aliuliza vile. Nina 14 sasa, alijibu vile huyo binti, na huku alikuwa anafikiria kuonyesha hana uhakika hivi. Miaka 14? Kwa hivyo ule ujauzito wako wa kwanza ulioharibika uliharibika ukiwa na miaka mingapi? Emi aliuliza vile, lakini ghafla akajistukia na kurekebisha swali lake. Ukiwa na miaka mingapi? Umepita muda kidogo, yalikuwa ni yale masika yaliyopita. Kwa sasa umeshaolewa tayari? Yule binti aliitikia vile kwa kichwa kuonyesha kwamba ndio alikuwa ameolewa. Ile siku shangazi anakupatia taarifa kwamba anakwenda kuolewa na mtoto wa fulani, ulijiandaje kisaikolojia? Amy alisita tena na kisha kurekebisha swali. Ulijisikiaje siku ya kwanza kabisa unaambiwa kwamba unaenda kuolewa? Ulipokeaje taarifa? Aliuliza pale Amy, na alikuwa anamtazama usoni binti huyo. Nilipokea tu. Wakati anajibu hilo swali, tunamwona sasa Mkatakamba alikuwa anapita kwa mbali, na huku alikuwa anatazama usawa ambao walikuwepo Amy, hasa pamoja na yule binti ambaye alikuwa anahojiwa. Anaonekana sasa Mkatakamba alikuwa anasimama na kuendelea tu kutazama walipo akina Amy. Tunamuona Asa alikuwa anatazama kule ambako alikuwa amesimama Mkatakamba, lakini pia anaonekana Amy naye sasa alikuwa anatazama kule ambako alikuwa amesimama Mkatakamba, na kisha tunamuona Mkatakamba alikuwa anaondoka, na huku alikuwa anaonekana Amy alikuwa anamsogelea yule binti ambaye alikuwa anamhoji, na kisha anamuita Asa na kupiga nao picha kwa pamoja. Mara baada ya kupiga picha sasa tunamuona Amy akiwaonyesha Asa pamoja na huyu binti, nao sasa wanaonekana kufurahia, na kisha Amy anawachukua wote wawili na kurudi nao kule ambako walikuwepo wenzake. Tunamuona sasa Amani pamoja na wenzake ambao hawa walikuwa na zoezi la kubadilisha maji wakikusanya vifaa vyao mara baada ya kumaliza zoezi lao, na huku walikuwa wanapongezana tu na wakukaa sana, wakaamua kuondoka zao. Tunamuona sasa Mkatakamba alikuwa anakaribia kufika nyumbani kwa mzee Nguvu Mali. Anaonekana alikuwa amefika na kubisha hodi bila kujibiwa. Kunaonekana nyumbani kwa mzee Nguvu Mali kuko kimya kabisa, na anaonekana alikuwa anabisha tena hodi mara mbili, na kisha anaonekana mama yake na Wande alikuwa anafika nyumbani kwake, na huku alikuwa na mzigo wa kuni kichwani. Baba karibu. Nimemwona Asa yuko na wale wataalamu wa maji na sijui amefuata kitu gani kule mama. Ni kweli kabisa baba, Asa yuko nao kwa sababu yeye ndio mwenyeji wao. Wasingeweza kufahamu maeneo yote hapa kijijini, kwa hivyo yeye ndio anawaongoza. Kwa nini sasa awe Asa mama? Mbona tupo vijana wengi tu ambao tungeweza kuifanya hiyo kazi mama? Haya ni maamuzi ambayo yalifanywa na baraza mwanangu. Wao ndio walimchagua Asa. Kwani wanaondoka lini hao watu? Aliuliza pale bwana Mkatakamba, na ukalikuwa anaonekana mwenye sura ya wivu hivi. Sijajua kabisa baba. Hilo nalijua mzee Nguvumali mwenyewe pamoja na wazee wenzake wa baraza. Naye mama, basi mimi nilikuwa napita tu. Sawa baba, alizungumza pale mama, na ukweli alikuwa anatoa mzigo wake wa kuni na kisha kuingia ndani. Usiku ulipoasiri sasa, wakina Rahima walionekana kukaa nje ya nyumba ya mzee Nguvumali, na huku alikuwa amekoka moto na kukaa kwa kuzunguka hivi. Walikuwa wanajaribu tu kujadiliana na kuzungumza juu ya yale ambayo walikuwa wamekutana nayo kwa yule msichana siku ile. Guys, mimi siwezi kuamini kabisa eti kama yule binti kwa umri kama ule miaka 14 ameshika ujauzito mara mbili eti. Rahima alisikika akiwa anaanzisha mazungumzo kama hayo. Ninaogopa kwa sababu eti mimba ya kwanza iliharibika. Sasa sijajua iliharibika kutokana na mazingira yao ama ilikuwa ni kutokana na umri wake, kwa sababu hata umri wake bado ni mdogo sana na maumbile yake pia hayajawa tengefu. Amy naye sasa alichangia vile. Wakati watu wanaendelea tu na majadiliano hayo juu ya ile hali ya kile kijiji cha Gwara, mara ghafla akaonekana Amy alikuwa ananyanyuka na kisha kwenda kule ambako alikuwa amekaa Ino, Na kisha alionekana alikuwa anamnong'oneza kitu na huku mkononi alikuwa ameshika toilet paper. Mara baada ya kumaliza kumnong'oneza sasa, mara wanaonekana watu walikuwa wanasimama walishagizana nyuma ya nyumba hii na huku wenzao walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo. Yaani Wande kumbe alikuwa sahihi kabisa kusema ukweli. Hawa watu wa hiki kijiji bado wako gizani kabisa. Sam alisikika akiwa anazungumza vile na huku alikuwa anakaa vizuri na mikono yake alikuwa anaitandaza karibu na moto. Lakini jamani, kunaona kwamba ni mwanzo mzuri kabisa hata hivyo. Rahim alizungumza vile. Hivi kweli hatuwezi kusikia chochote kutoka kwa wanaume kweli? Yaani na wao pia tukawafanyia mahojiano labda tujue wanazungumza kitu gani? Sam alitoa wazo hilo. Kwa wanaume mimi nahisi kama tutaharibu kabisa. Kwa sababu hizi mila na tamaduni zimewekwa mahususi kwa ajili ya kuwapatia nafasi wao wanaume. Kwa hivyo wao ndio wanapendelewa na ndio mifumo dume jinsi ilivyo. Kwa hivyo sidhani kama tutapata ushirikiano kutoka kwa wanaume kama tukiwahoji. Amani alizungumza vile kwa kumpinga Sam wazo lake. Kilichoendelea tutakutana nacho katika sehemu ijayo, sehemu ya 3. Kalomo pamoja na rafiki yake Chodo wako sero pale kijijini. Mimi naitwa Felix.